Movie inaanza inatuonesha kamishna yuko na kitoto cha 2000 na anakiahidi miahidi mingi, mara ujue nitakujengea nyumba. Basi hiki kitoto cha kike kinamsifia ile mbaya, yani mzee wa watu ndio hivyo, kitumbo kipo nje nje tu. Muda huo mlango unagongwa, anaenda kufungua, mara akasikia tuko live hapa, ukipurukuta tu tunaisendi, yani hii video kila mmoja ataenda kuishuhudia upumbavu unaofanya na familia yako tunaijuza. Basi kama hutaki tulipe pesa. Mzee akauliza ni ukulipe pesa kivipi? Ndio dada, tulipe pesa. Kamishna anashangaa, kumbe hiki kitoto kilikuwa kimemuingiza kwenye mtego. Msikieni, nitawalipeni milioni 50. Basi akasema milioni 50 haitutoshi, tulipe milioni 500. Oya, sasa hiki kizee kikasema basi baada ya kuwalipa milioni 500 nitawapa gari na nitawajengea nyumba. Kamishna anashuka na muuliza mhudumu, vipi, kwa nini umeniuza? Akasema mimi sijui. Kumbe bwana huyu mhudumu aliweza kumuuza kamishna. Basi unaambiwa wanafurahia kwa sasa hapo kwenye mjengo mpya na wanaenjoy maisha kama kawaida. Na hili ndinga ni la mwaka 2030 huko, basi wanalimiliki mwaka huu 2026. Wanatoka supermarket wanaingia mpaka sehemu ambazo za kununua nguo wanaleta nyumbani. Basi huu ni dada wa kazi analetewa pamba za kutosha. Unaambiwa hii familia kwa sasa inaenjoy maisha kwa sababu hawana stress zozote za maisha. Basi huu dada huaga anamuuza mdogo wake kihivyo, kwa hiyo ndo dili zao hapa mjini. Basi dada akasema katika mishindo ambayo tumeipiga ni moja kati ya mshindo wa hii mjengo mkali kama huu. I say tuna enjoy maisha. Basi huyu Lili yeye kazi yake sana ni kufanya mazoezi. Leo akiwa anafanya mazoezi, kuna mshikaji akawa anamfuatilia nyuma huko, akaanza kutimka. Basi alitimka mbio kinoma, anaingia kwenye gari la huyu mshikaji. Basi anamwambia endesha. Mshikaji akasema we vipi, we ni mhalifu nini, mbona unafukuziwa? Bwana usiniulize maswali, mimi nitakulipa. Mwamba akasema mimi sihitaji pesa zako. He, unaelekea wapi? Ah, mimi nishushe hapa hapa. Basi bidada akamwambia mshikaji ataje namba. Ile kutaja namba, mshikaji akarushiwa pesa. Mshikaji akasema oya, sikiliza, hizi pesa nakurudishia, nitajie namba yako ya benki. Basi mshikaji anaamua kumrudishia bidada, akamwambia mimi sipo hapa kwa ajili ya kutaka pesa yako, mimi nitaka kusaidia tu. Basi bidada anaweka headphone hapo. Oya, noti hili tukio, bidada akasahau headphone hapo na anarudi nyumbani huku anamsimulia dada yake. Dada, yani mtoto wa kamishna alikuwa ananifukuza. Mtoto wa kamishna, kwa hiyo kamishna ameanza kutuma watu. Basi unaambiwa kwamba akamwambia wewe nenda kapumzike, mimi nitadili naye, wewe niachie. Dada, kweli utadili naye? Ndio, mimi nitadili naye, wewe nenda kapumzike tu. Basi unaambiwa kwamba hapa Kali akampigia simu kamishna. Kamishna akapokea simu na akamwambia kwamba hebu sikiliza kamishna, usimfuatilie tena mdogo wangu, la sivyo video tutazivujisha hizi. Sasa huku mshikaji amembeba abiria anakutana na headphone. Akamwambia hizi headphone zitakuwa za mdada mmoja alipanda gari. Basi anakuja kumwambia mlinzi, sikiliza, kuna hizi headphone yuko huko anakusubiri bwana, twende nikakupeleke. Madam we, samani, headphone zako uliziacha kwenye gari. Najua niliziacha. Hebu nipe namba yako. Basi mshikaji anamwachia namba pale, wanabadilishana na kisha bidada anamwambia sawa bye. Basi huyu mshikaji anaenda kwa jina la Josh. Akamwambia kwa heri. Basi bidada muda wote anacheka tu. Mida mingi sasa ikawa inapita. Basi huyu bidada akawa na ili pedeshe. Akawa anamwambia huyu mzee, yani mzee ni umri wa babake kabisa. Anakuja hapa kale anasema, we mzee sikiliza, kwa leo tuko busy kidogo. Hebu sikiliza dada, hebu pita mara moja hivi sawa, hebu mkalie juu hapa, mkalie juu. Basi unaambiwa kwamba mzee wanampagawisha hapo na wanampiga pesa za kutosha. Unaambiwa aisee, huyo mzee ameingia kwenye choo cha kike. Baada ya kupigwa pesa wanarudi zao nyumbani. Sasa mwanamke ametulia zake huko, akampigia simu mshikaji ambaye anaitwa Joshi. Joshi, samani, naweza nikakupigia video call? Mshikaji akasema kwa sasa sijavaa nguo juu. We hivi hivyo washa video. Basi mshikaji akawasha, bidada akamsifia na kifua kizuri. Asubuhi anampigia simu mwamba anaenda zake kazini, huku dada wa kazi akawa anamshangaa tu, he, mbona Lili amekuwa akiwasiliana sana na watu? Basi unaambiwa mshikaji anawasiliana mpaka anapofika ofisini huku. Basi mshikaji akawa amefika hapo. Sasa leo hii hapa dada mtu akawa amemleta huyu pedeshe tena, akamwambia sikiliza, leo utaichapa. Basi bidada akasema siko vizuri, nina rafiki yangu nataka nikaonana naye. Anarudi huko akamwambia, huyu rafiki yako unataka wewe ndo kaonana naye, ana muhimu gani katika maisha yetu? Dada sikiliza, mimi siko vizuri lakini labda siku nyingine. Dada akamwambia siku nyingine kivipi? Haya mdogo wangu nimekuelewa. Dada anaona nuna, sikiliza mdogo wangu, ulichoamua ukifanya ni kitu kibadi. Sasa siku ya leo mwamba ameweza kumwalika bidada kwenye sherehe moja hivi, anakuja kugonga hapo. Josh anashangaa mtoto wa kike ametimba tena na mazawadi mengi, akamwambia tutaenjoy leo. Basi unaambiwa kwamba kumbe lilikuwa ni somo la neno la Mungu bwana. Huyu mshikaji kumbe anasali. Sasa amealikwa hapa, akasema jamani, huyu anaitwa Sister Lily. Sister Lily vipi? Mbona amevaa vibaya? Sister Lily, hebu njoo kae hapa. Waumini wote wanashangaa tu mpaka mwamba anajishtukia. Oya, Lily anaondoka. Lily, naomba nisamee, lakini ungeniambia mapema kama ni somo la dini. Sasa wewe mimi najua ni disco labda ni nini, kwa ungenipanga mapema.
Hivyo Lili anachukia, anaondoka zake. Mshikaji Josh anashangaa. Anasema jamani, yule ndio Sister Lili? Maziwa njenje tu. Basi unaambiwa kwamba waumini walimshangaa kishenzi. Huku mwamba anamvutia wae bidada. Bidada okote simu kabisa. Anafika huko amechanganyikiwa. Oh, sikiliza. Nimefika pale kumbe ni masomo ya Mungu. Eti ndo amenialika alafu alishindwa kuniambia. Kwa hiyo umeshindwa kusoma neno la Mungu? Oya, mida usiku mwamba anakuja kugonga mlango. Samani nina shida na Lili. Mlinzi akasema msije nikakosa kibarua, ondoka maana leo hayuko poa. Leo hii mzee ikabidi atimbe. Sasa akana anamwambia sikiliza, hebu mpige kisi basi hapo. Mpige kisi basi tuokote maokoto. Basi tunaambia enda kupigwa kisi pa. Mtoto kizuri wewe. Basi anakimbia juu kule. Huyu Lili amebadilika tu ghafla, akamwambia sikiliza, hayuko poa. Amefika huko akawa anamkumbuka mshikaji. Na hapa ikabidi amvutie simu. Sasa akamwambia anakuja kweli bwana Katimba hapa. Mshikaji akasema vipi? Bidada akasema vipi wale waumini hawapo? Akasema naomba nisamee kwa siku ya jana bwana, waumini hawapo. Wanakujaga tu siku mbili tatu kusali, lakini wasije wakawa wako humu ndani, hawapo bwana, hebu twende. Kweli bwana, bidada anafika humu ndani na anakaa na mshikaji. Sasa mshikaji akawa anamuuliza maisha anayopitia Lili. Lili akasema mimi maisha yangu nayopitia ndo hayo. Na mwamba akasema mimi natafuta mwanamke, vipi siwezi kuoa? Bidada akakataa kabisa, akasema yeye anajiuza malaya. Mwamba akasema usijali, mimi nitakuoa. Basi tunaambiwa anarudi huko amechelewa. Dadake anamfokea kishenzi, dada nimetoka kwa rafiki yangu, usijali, lakini siku nyingine sitorudia. Basi siku zikawa zinaenda, na hapa bidada akana mwanza mshikaji maneno aliyomwambia kwamba anataka kumuoa, mpaka asubuhi amechelewa kuamka, anakuja kuamshwa hapo. Amka bwana, sikiliza. Oya, kuna lipedeshi hilo tumelipata, hebu twende sasa hivi tunaenda kulipiga mapesa ya kutosha. Akasema dada, mimi nimechoka kila siku mapedeshe. Ndio, sio ndo maisha yetu. Wakiwa njiani huku, huwezi amini, Lili akamwambia dada, namba hebu niache, miaka mingi tu nanitumikisha, mimi nataka niwe na maisha yangu. Unazungumza nini sasa mdogo wangu? Akasema dada, mimi nataka niwe na mtoto, niwe na familia, kwa hiyo kwa sasa hivi naomba niache. Dada akacheka kishenzi, akasema kwa hiyo umeamua kufanya hivi, sasa sikiliza basi, nyumbani kwangu mimi nakufukuza. Kweli walivyofika nyumbani huku, akamwambia sikiliza, wewe beba mabegi yako ondoka. Lakini dada, hii nyumba mimi ndo uliipata kupitia mimi, hata kama lakini sio nyumba yangu, ndio nilipata kupitia wewe, kwa hiyo beba vilago vyako ondoka. Dada akaweza kumfukuza pale. Oya, anarudi huko analia kishenzi, anamwambia hivi Joshi kwamba dada amenifukuza eti kisa mimi naenda kuolewa. Basi mshikaji akawa anamtuliza pale. Kwa hiyo mshikaji akaamua kumtuliza pale, siku zikaenda na mshikaji akakuja kumtambulisha. Dada anashangaa, nataka kuchumbiwa, lakini dada anamkataa. Dada akasema sikiliza, ondokeni. Siwataki hapa. Oya, unaambiwa kwamba dada amebadilika ghafla tu. Dada anarudi nyumbani analia tu. Sasa akawa anakumbuka starehe walizokuwa anazipitia hapa, analia tu muda huo. Da, anasikitika kwamba dadake yani amekuwa ni mkali sana, hataki kabisa mdogo wake aolewe, anataka endelee kumtumikisha. Upande wa Kali huku na yeye pia anakuja hapa mfanyakazi, lakini inaonekana kabisa Kali hali yake haiko sawa, ana mawazo juu ya mdogo wake. Basi maombi akawa anafanyika, nimekuambia mshikaji ameokoka. Basi maombi akawa anaendelea pale, na wanakuja waumini wengine siku nyingine hii wanapiga maombi ile kinoma noma, wanavunja vunja nguvu za huyu dada ambazo zilikuwa zinamnyemelea, na wote wanasema kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya kumaliza ibada, hawa wawili wanaenda kwa Sonara, yani muuza pete. Basi mwamba anakuja moja kwa moja kwa mtu ambaye wanauzaga na pete hapa. Basi ananunua hizi pete nini, kila kitu kinakuwa sawa, anamnunulia bidada na wanarudi zao nyumbani. Oya, sasa amefika hapa, mwamba akamwahidi kwamba wanaenda kufunga harusi, wametangaza kanisani, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Na hapa anarudi anakuja kumuonesha pete dada mfanyakazi, anasema nimekuja kumuonesha dada kwamba nimevishwa pete. Anakuja hapa kale akasema sina haja unionyeshe nini dada, lakini nimekuja kukutambulisha kwamba sio muda naenda kufunga ndoa, kwa hiyo nimekuja kualika. Kwa hiyo umekuja kunialika mimi unafunga ndoa, acha kuniambia upumbavu wako mdogo wangu. Akaweza kumfukuza pale, dada watu akawa anaondoka. Mfanyakazi naye akasema lakini ulichofanya sio poa. Akasema hebu njoo simama hapo, unaniambia nini? Nasema hivi, mwache tu mdogo wako aolewe, kwani kuna shida gani? Hebu sikiliza, kabebe vilago vyako na wewe sikutaki, ondoka kwangu, sawa? Basi dada kazi akafukuzwa, akamwambia unasema nini? Dakika mbili hizi, beba vilago vyako na wewe ondoka, sikutaki kama naona mshabikia wewe ondoka. Basi anafika hapa mlinzi akasema kwa umefukuzwa? Ndio nimefukuzwa. Umefukuzwa kwa ajili ya ujinga wako. Ondoka hapa, toka hapa. Lione kwanza kule lichibonge chibonge kwa ajili ya kula vitu vya watu, mpumbavu, usirudi tena hapo, kuna maliza chakula cha bosi. Leo hii kuna mshikaji anakuja anamuulizia Lili. Bidada akasema huyo Lili unayemuulizia akae hapa. Mwamba akasema lakini mbona amekula hela zangu? Nataka anilipe hela zangu. Akasema mlinzi, hebu njoo mtoe huyu mpumbavu. We mlinzi, njoo bwana. Basi akamwita mlinzi. Akamwambia mlinzi, hebu njoo nisogelee hapa. Ninapokuita mara mbili mbili mpumbavu wewe. Akamnasa kibao. Mlinzi akasema nini? Akasema hicho kibao mrudishie huyu. Mwamba akasema ukinipiga tu mimi ni afisa wa polisi. Basi akasema mtoe nje huyo. Akambeba mkuku mkuku akamtoa nje. Amefika ndani huko anamuita dada wa kazi. Shola, Shola.
Ameita Shola, kumbe Shola alimfukuza. Yani alikuwa amesahau kabisa. Sasa hivi anachanganyikiwa, anakumbuka kwamba Shola alimfukuza siku ya jana. Oya, kichwa kinamuwaka kinoma. Huku nako harusi imeshapita tayari. Hapa unaambiwa kwamba bidada ameshafunga harusi. Basi anakuja hapa Shola ambaye ndio mfanyakazi wao. Awe anamwambia nilikutafuta kila sehemu lakini nikasikia unafunga ndoa, kwa hiyo nimekuja hapa, kumbe ndo unakaa hapa. Hongera bwana. Vipi mume wako yuko wapi? Hayupo, ametoka mara moja. Usikiliza. Yaani nakwambia dadako kule mambo yani hayuko poa kabisa, alinifukuza, kwa hiyo mimi naishi kwa baba mdogo. Basi akamwambia sawa, kamtembelee basi hata siku moja. Kweli bwana, leo hii Shola anamtembelea, anamkuta amelewa kinoma na amelala hapa sebleni, anamchukua anampeleka zake chumbani huku naambiwa. Basi anamwambia hebu sikiliza, lala hapa basi, umesikia? Kila kitu kitakuwa sawa na mimi nimerudi hapa kwa ajili yako, sawa? Najua ulinikosea lakini mimi mwenyewe nimegundua kama nilikukosea, kwa hiyo nakuomba msamaha, nataka niendelee kutumikia. Leo hii bidada anaenda kupima kipimo cha mimba, anamwambia mshikaji, oya, mshikaji anasema niambie, niambie sasa nini shida? Angalia kipimo hiki, eti nina ujauzito. Basi wao Mungu anawabariki, wanaweza kupata mtoto bwana. Kwa sasa hivi bidada ni mjamzito. Akamwambia sikiza, ngoja niende kwa dada nikamwambia kama nina ujauzito. Basi anafika kwa dada yake, dada yake anamwambia kwamba dada, nimebeba ujauzito. Dada, mbona unisikilizi? Dada akasema nikusikilize nini, ondoka hapa. Anakuja mfanyakazi hapa, anakuja kumwambia umebeba ujauzito, hongera. Ndio hivyo namwambia dada hataki kunielewa. Bidada Lili anarudi nyumbani analia, maana dada hajamuelewa. Anamwambia nimemwambia dada lakini bado hajanielewa. Dada bado ananichoka, dada bado ananinyanyapaa. Mwamba akasema usijali, Mungu atatenda miujiza. Kwa sasa dadako atakurudia tu. Leo hii ni siku ya kwenda kujifungua. Kwa hiyo wamerudishwa, wanataka mzazi aje kwa sababu mimba inatakiwa ifanyiwe operation. Sikiliza, twende tu mara moja hospitalini. Mdogo wako afanyiwe operation, maana hawa ni watoto yatima, wamebaki tu hawa wawili. Kwa hiyo daktari akasema ndugu wa karibu aje, asipokuja tuweze kumfanyia operation. Mshikaji akalalamika na akalani kinoma, akasema ni mdogo wako unamwacha hivi? Basi mwamba akambeba akamrudisha hospitalini. Oya, baada ya wiki mbili bidada akajifungua mtoto na sasa hivi yuko hospitalini. Na hapa unaambiwa kwamba bidada tayari ameshamsamehe mdogo wake na akamwambia kwamba sasa hivi wewe mdogo wangu ni mke wa mtu, kwa hiyo jitunze, mapedeshe wale achana nao, na nataka ni join na nyie Jumapili siku ya ibada. Basi anaenda namkumbatia pale. Kwa sasa tayari dada amerudisha upendo kwa mdogo wake na maisha yanaendelea kama kawaida. Oya, hii movie inatufundisha kwamba mtu simdharau, awe anajiuza awe anafanya kazi gani, anaweza kumrudia Mungu wake. Na hapa bidada kwa sasa anasali. Na huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Umejifunza nini? Tuandikie kupitia comment hapo. Mimi hapa tena story wako naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Dondosha comment, unatazama mziki huu ukiwa wapi? Bye.